Wazazi tumerudi kwenu leo, ni kwamba swala zima la malezi, tunahitaji wazazi wapewe elimu zaidi kuhusiana na malezi ama vipi? Hii ni kwa sababu jamani, tunafahamu mtoto anapozaliwa, mtu wa kwanza ambaye au mafunzo ya kwanza huwa mengi anajifunza kutoka kwa mama yake, kutoka kwa wazazi wake, ama kutoka kwa walezi wake ambao yeye katika makuzi yake ndio watu wa karibu kwake. Anapokuwa kidogo, unakuta akienda shuleni pia walimu wanachangia, lakini pia akikutana na watoto wenzake ama akikutana na jamii pale anajifunza vitu vingi sana. Na Waswahili wanasema mtoto umleavyo
Ndio anakuwa hivyo.
Ndio wako wapi?
ndivyo akuavyo.
Eh, ndio kweli.
Sasa tuangalie maisha yetu ya sasa, tujiulize kwanza sisi, je, malezi bora kwa mtoto ni yapi? Wangapi huko wana watoto jamani? Kwanza hii tuanze na hapo.
Siku tena tunauliza kitu ambaye kwa sio maana hiyo.
Bila shaka wote watakuwa na watoto.
Wote, lakini sasa hivi hawasemi.
Wamenyamaza wale chini.
Wengine hatuna.
Wote hamna?
Bila shaka hata kama
Kuna wengine hatuna.
Wengine hatuna.
hawana wanajua malezi ya watoto.
Ndio.
Sasa
Sasa ndo tujue sasa malezi bora ni yapi sasa hivi.
Bongo. Ni kuangalia vizuri mambo yako shule. Bila shaka nafikiri malezi ya watoto kila mtu atakuwa anajua.
Twende tukapate maelezo kwenye Ramadhani.
Malezi ni process au ni mtiririko wa vitu vingi tofauti kwa pamoja ambavyo vinafanywa na mtu mzima kumuongoza mtoto au kijana ambaye hajafikia umri wa kufanya maamuzi yake binafsi. Malezi sio kitu kimoja tu ile umezaa na mtoto anakuwa anajikuza mwenyewe, hapana. Ni lazima wewe mzazi uingie ndani na uweze kufanya vitu vyote vinavyotakiwa katika kumkuza yule kijana. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu alafu anakuonyesha anakuambia hii ndio namna ya kulea. Umeona? Kwa hiyo watu tunajifunza kulea, kwanza iko ndani yetu ile kwamba ukishazaa unatakiwa umpe mtoto maziwa, umpe mtoto chakula. Sasa hivi unajua dunia imeingiliana sana, eh? Kwa hiyo wazazi na watoto wako karibu, kwa hiyo ni rahisi kwa watoto kuangalia wazazi wao na kuiga kile wazazi wanachokifanya. Lakini pia sasa hivi kuna vitabu watu wanaandika, watu wanasoma, watu wanaelezea sehemu moja ya malezi kama ni jinsi ya kumuongoza mtoto kufanya kitu fulani au kumkuza hisia zake au uwe ni mwalimu wa kitu fulani, umeona? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wana nafasi kubwa sana. Mzazi unaposikia kuna mahali kuna watu group tu, hata ni nyie wazazi wenyewe mna share uzoefu wa malezi, acha vitu vingine vyote, urudi ukae ushiriki kwenye hayo mazungumzo. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unaposikiliza wenzako, unaposhirikiana na wenzako, yani inakupa mitazamo tofauti na wazazi wenzako walifanya nini kwenye situation moja au mbili, kwa namna ambayo inakujenga hata wewe confidence ya kuweza kuwa mama mzuri au kuwa baba mzuri.
Haya, tumepata maelezo hayo jamani. Tumeyasikiliza vizuri na watu tulikuwa makini kweli kweli.
Yeah.
watu alikuwa anatazama kwa makini sana,
Lakini mi na nyie tunakubaliana kabisa kwamba sasa hivi wazazi wengi muda wa kuwalea watoto wao umekuwa ni mdogo sana. Wazazi wako bize kutafuta maisha. Yaani mzazi anafikiria tu kwamba mtoto wangu nimtafutie hela ya shule, aende akasome, nisikose hiyo. Na anasahau kwamba kuna muda wa kumshape mtoto wake, kuna muda wa kutaka akue vile ambavyo yeye anapenda. Tunakubaliana jamani. Kwa hiyo tumewaachia kazi kubwa wadada wa kazi. Tumeachia kazi kubwa TV. Tumeachia kazi kubwa simu. Mtoto anakuja akiona tu tena, mama ukirudi tu ndio umechoka, mtoto anataka simu unamwachia.
anacheza magemu yake.
Kaingia, hujui kule anaenda anafanya nini, lakini watoto wadogo sasa wana uwezo wa kutoa password kwenye simu na kufanya vitu ambavyo yeye anataka kuvifanya kwenye ile simu, na mzazi yuko busy, umeenda unaoga labda au ndo hivyo. Sasa jamani, hebu tuambizane sasa hivi.
Kuna sababu gani ambazo zinatufanya sisi tukashindwa kuwalea watoto wetu kwenye ubora?
Bizi ya maisha imekuwa zaidi kuliko ni zamani. Kwa kweli hatuna muda hata kidogo. Zaidi zaidi walimu wanatusaidia, yaani kidogo walimu wanatusaidia, lakini wazazi kwa kweli hatupo bizi kupita maelezo. Wengine wanatoka saa 11 na wanarudi usiku. Saa ngapi umemwangalia mtoto?
Hiyo ni sababu kubwa sana inayochangia kwa sasa hivi. Ndio maana kosa watoto wanakosa maadili, kwa sababu wazazi muda mwingi wanakosa, wanakuwa wako nje na watoto wao. Mtu anatoka asubuhi saa 11 hadi jioni, usiku mkubwa saa 6 ni kulala, mtoto mwenyewe kashalala, ajali.
Tena usiku kalala.
Anakasa nyingine anakaa mfanya kazi wa ndani ndio anashinda naye. Sasa hii ni sababu kubwa ambayo inabeba vitu vyote.
Alafu ukiangalia sana na hii msongamano wa foleni ya magari, saa ingine magari ni shida usafiri. Mtu kwa hiyo anaweza akatoka mapema nyumbani akafika usiku sana kutokana na ni usafiri.
Kwa mfano mimi nikikumbuka, ingawa umri wangu ni kijana bado umri wa kati, lakini nikikumbuka malezi ambayo nilikuwa nayapata pia hata kupitia kwa walimu na mitaala ambayo ilikuwa ikiandaliwa toka niko shule ya msingi, ilikuwa inaniandaa vizuri sana, kwa sababu ninakumbuka somo lilikuwa stadi za kazi nikiwa shule ya msingi. Lile somo kwa ujumla limenijenga sana, limenisaidia sana, limenipa ufahamu ambao hadi hivi leo nikiwa kama kijana bado naendelea kufahamu vitu gani muhimu mimi kama kijana na kipindi hicho nikiwa mtoto, mambo gani nataka niwajibike nayo, mambo gani yani keep busy. Ila sasa kwa upande wa mitaala yetu sasa katika nchi yetu niseme na nchi nyingi za Kiafrika, tumekuwa tunakuwa busy sana kuelekeza mitaala yetu kwenye elimu ya magharibi, lakini tunasahau kwamba tunavyoelekea zaidi katika elimu ya magharibi hatuandai msingi mzuri wa kimalezi kwa watoto wetu, kwani ambao wanakuja kujenga taifa la baadaye. Kwa hiyo tusilaumu sana sana upande wa wazazi sana kwamba wazazi ni wanakuwa na makosa, sababu mambo yanakwenda yanabadilika. Sasa wazazi anatafuta pesa kwa nguvu, anampeleka mtoto wake kuanzia nasari, chekechea, mtoto anakulia huko mashuleni. Kwa hiyo tunategemea kwamba kule alikompeleka, pamoja kwamba walimu wanamsaidia na hata mitaala pia serikali itazame upya ya kuandaa watoto kisaikolojia, kumwandaa na malezi yanayobase katika kacha yake, asili yake pia.
Natoromosa abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kutoromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida yetu.
Kwa upande wa wazazi pia, kuna wazazi pia aina mbili. Kuna mzazi unakuta yeye ni mkali sana, alafu kuna mzazi anakuwa yuko fair, anajua jinsi ya yani kumhandle mtoto wake, yani jinsi ya kumlea mtoto wake. Sasa ule mtoto huyu mzazi mkali sasa, the way mtoto atakapokuwa anakuwa, yani atakapokuwa anamuona baba au mama alivyo mkali, yani anashindwa kumwambia labda baba ana tatizo la kitu fulani au mama ana tatizo la cha kitu fulani. Afu kinachobaki sasa, yule mtoto akikosea, kwa sababu sasa halelewi, hapewi elimu ya kitu fulani, akikosea yani ni viboko kwa kwenda mbele. Sasa pale haumjengi, unambomoa,
Unafunja funja.
yani unavunja vunja kabisa.
Tunahisi wazazi inabidi wapewe malezi maalum kutokana na hali inavyokwenda, kwa sababu wengi tumesema kwamba hali si shwari. Je, kuna haja ya wazazi wakapewa malezi maalum na tunahisi wapewe kwa namna gani?
Haja ipo kwa sababu kuna wazazi wengine wanachangia kama hivyo. Kwa mfano mtu anasema anaweza akamchukua mtoto wake tunaenda kutembea, wanaweza wakaenda bichi, wanaweza kwenye mabaa kula nini nini. Kwa hiyo sasa pale mtoto unamjenga tabia tofauti, anajua kumbe sasa hivi mambo yanakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo pale unamjenga. Unavyotoka kutembea na mtu mwanao unatakiwa uende sehemu zile husika, sio sehemu unaweza ukaenda naye. Leo tunaenda baa, tunaenda sehemu fulani kutembea, mnaingia baa, mnaagiza kinywaji, wao wanakunywa soda. Sasa pale kwenye baa tunajua kuna watu aina mbalimbali, mwingine anakuwa na tabia mbaya nini. Kwa hiyo sasa wale mtoto unamjenga kisaikolojia, unamjenga tabia mbaya tofauti,
Unafuruga. Nasema kweli.
unamvuruga.
Haya, tunashukuru sana kwa mchango wako.
Tukutoromose basi, alafu mada yetu inaendelea.
Kaka, mimi nataka nikuulize tu kwa haraka haraka, kwa vile ambavyo wewe unaona malezi yanavyokwenda sasa hivi ya wazazi kwa watoto wao, je, kuna haja ya wazazi kupewa elimu ya malezi?
Haja hivyo kwa sababu imefikia hatua wazazi wengi wanajisahau wajibu wao.
Ehe.
Unakuta mzazi ni mfanyakazi, mfano baba ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi, kwa full time mtoto anamwacha na house girl. Sasa hii ni kosa kubwa sana katika malezi ya familia. Huwezi kumwachia mtoto house girl toka asubuhi hadi jioni, hujui yule mtoto anajifunza nini, anapokea nini, na mwisho wa siku unakuta mtoto anakuwa karibu na house girl, kwa sababu mfano kama mtoto wa kike unakuta anaweka ukaribu na house girl, kumbe house girl kuna baadhi ya siri ambazo anazijua au uovu anaofanya yule mtoto anajaribu kuuficha, wazazi hawajui.
Mwisho wa siku inakuja inatokea kwamba inakuwa ni yani mzazi ameshachelewa na mtoto ashaharibika kitabia. Kwa hiyo malezi katika jamii yetu au elimu ya malezi katika jamii nzima kwa wazazi ni muhimu sana, kwa sababu inafikia hatua watoto wameshaharibika, wengine wakuta washaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, mtoto ashaharibika kitabia. Kwa hiyo huyu kuja kumbadilisha tena itachukua muda mrefu. Hii ni kutokana na kuto kuwepo kwa elimu ya malezi. Wazazi wengi wa Kiafrika wanajua kwamba malezi ataachiwa house girl, kama sio house girl basi mama. Na unakuta mtoto akishakosea tu baba malalamiko yote anayarudisha kwa mama, na yeye amesahau kama ana wajibu wa kusimamia malezi ya mtoto.
Ni jukumu la kila mtu kuhakikisha malezi ya watoto yanakuwa ni bora kwa kila taasisi. Taasisi za kidini zina mchango wake pia, shuleni, nyumbani pia. Mtoto wa mwenzio muone kama ni mtoto wako, tuachane zile kauli za mjini kwamba mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Kila mmoja apewe nafasi yake.
Mnamfunga tu
Hiyo kauli bwana. Na mama pale na tunashauri nini?
kwa mtoto wa mwenzio tena eti mkubwa wa mwenzio.
Yaani kwa sasa tuseme ni kumwomba Mungu, labda saa ingine makanisani, misikitini na kila kitu, labda watoto wawe zaidi, tuseme wawe na tabia njema, lakini zaidi ya hapo watoto washakuwa too much.
Aya, Masai, umesikia maoni ya
Watoto wadogo wanaweza kuwa watoto wakubwa.
watoto wameshindikanika sasa hivi. Tatizo watoto wa sasa hivi yaani walezi wao ni wengi, yani
Kishindikana ujue.
Kweli.
wana walimu wengi, umeelewa?
Makati inaweza kataswa ukichapa mtoto wa mtu unakuwa we koma.
Hivi unajua pia hata shuleni unapokwenda mtoto mwingine ni mwalimu wa mtoto mwenzake, yaani mtoto anajifunza tabia ya mtoto mwenzake, hajui kule kalelewaje.
Kama wakimwachia house girl naye anakuja na malezi yake ambayo inalelewa, anamwambukiza mtoto malezi yake yeye sasa.
Hapo sasa
Inakuwa efatisi ya kwako. Kwa anatengeneza vizazi mbili kwa moja, anapata kule hivi.
akienda shule anachanganywa, mwalimu ana
Hiyo inasumbua hata sijui nisemeje. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo kwa sababu hapa mimi nafuatilia hapa nimepata kisungusungu kwenye hiyo maneno. Hatujui hata tumalizeje. Weka hapo. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, andika hapo kama toa mashauri yako tu kwamba wazazi wanatakiwa wapate hiyo elimu ya malezi, malezi bora kwa watoto, ikuaje, wafanyeje?
na namna gani?
Tupo tu hapo utapata na wewe utachangiana na watu, utakutana nao hapo wanasema sema. Tunaenda mapumziko sisi hapa, alafu tunarudi tunaingia mada yetu ya pili, sitoke hapo sasa.
Bado tuna mada ya pili.